Masuala mbalimbali ya kodi. Aidha, mkutano huu wa leo unatupa fursa ya sisi watendaji wa Mamlaka ya Mapato kufahamishana namna tulivyojipanga kuwapatia huduma bora, na pia ni fursa ya kukumbushana masuala muhimu tunayopaswa kuendelea kuyazingatia. Hadhara hii pia ni fursa ya kutoa mawazo au maoni kwa lengo la kujenga mazingira mazuri ya ulipaji wa kodi hapa nchini, hatimaye kuwezesha ukuaji wa biashara na uwekezaji. Ndugu zangu wafanyabiashara, kabla sijajielekeza katika kueleza hatua muhimu ambazo zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa na TRA na serikali kwa jumla ili kuboresha mazingira ya ulipaji kodi kwa hiari, naomba mniruhusu nitumie fursa hii kupongeza jitihada kubwa ya kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini zinazofanywa na zinazoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita, Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina imani sote tumekuwa mashahidi wa kuona jinsi serikali yetu inavyoendelea kuweka mazingira wezeshi ambayo yanaendelea kuvutia uwekezaji pamoja na kushamiri kwa biashara katika sekta mbalimbali za uchumi wa nchi yetu. Ni wazi kwamba kuboreshwa kwa mazingira ya biashara, uwekezaji na ulipaji wa kodi kwa hiari kulikofanywa na chini ya uongozi wa imara wa rais wetu kumepelekea kukua kwa biashara na kuongezeka kwa mapato ya kodi hapa nchini. Kwa mfano, makusanyo ya kodi katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita yameongezeka kutoka kiasi cha shilingi trilioni 18.14 katika mwaka wa fedha 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 22.2 katika mwaka wa fedha wa 21/22. Aidha, katika mwaka wa fedha uliopita wa 2022/2023 jumla ya shilingi trilioni 24.1 zilikusanywa ambazo sawa na ongezeko la takriban asilimia 8.3. Aidha, kwa kipindi hicho walipa kodi wakubwa wamechangia makusanyo ya jumla ya shilingi trilioni 6.8 kwa mwaka wa fedha wa 2021, trilioni 8.9 kwa mwaka wa fedha 21/22 na trilioni 9 kwa mwaka 22/23. Kwa takwimu hizi ni dhahiri kwamba mchango mkubwa sana wa mapato ya serikali unatolewa na wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa hapa nchini. Aidha, mchango huo mkubwa sio tu katika mapato ya kodi bali pia katika kutengeneza ajira na kuongeza vipato, hivyo kuboresha viwango vya maisha ya Watanzania. Hivyo, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na management ya TRA, naomba niwapongeze kwa moyo wa dhati kwa wafanyabiashara na wawekezaji wote kwa mchango wao wa mapato ya kodi ambayo ni muhimu katika maendeleo endelevu ya taifa letu. Naomba tujipongeze. Vile vile, kwa kuzingatia umuhimu mkubwa wa mchango wetu, naomba kipekee kabisa nanyi mjipongeze pia kwa mchango wenu mnaotoa katika makusanyo ya kodi na katika kujenga uchumi wa taifa letu. Ndugu zangu wafanyabiashara, naomba kuwajulisha kwamba TRA imeendelea kuchukua hatua mbalimbali muhimu za kufanya maboresho katika maeneo mbalimbali ya usimamizi wa kodi hapa nchini. Hatua hizo zinalenga kuhakikisha utoaji wa huduma bora kwa walipa kodi na kuchochea ulipaji wa kodi kwa hiari. Hatua hizo ni kama zifuatavyo. Kwanza, TRA imefanya maboresho ya muundo wa taasisi na kuanza kutumia muundo mpya kuanzia tarehe mosi Julai mwaka huu. Katika jambo hili tunamshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia.
Ulioanza Julai 2023. Aidha, muundo huo mpya umeanzisha idara kuu, idara na vitengo mbalimbali katika muundo na mgawanyo mpya wa majukumu ya mamlaka ili kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato pamoja na kuboresha utoaji wa huduma kwa walipa kodi na wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao. Muundo huu umelenga zaidi kuboresha na kuongeza tija katika utoaji wa huduma kwa walipa kodi wetu, yaani kuwa na service oriented culture, pamoja na kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Katika kutimiza azma ya kutoa huduma bora, tumeanzisha idara kuu ya Risk and Compliance Division ya walipa kodi wa kati na walipa kodi wadogo. Muundo huu mpya umepelekea kuwepo kwa mameneja wa makao makuu na mameneja wasaidizi kwa kila mkoa anayeshughulikia utoaji wa huduma bora kwa walipa kodi. Aidha, katika idara ya walipa kodi wakubwa tumeanzisha division ya masuala ya ufundi, Technical Service Division, inayosimamiwa na naibu kamishna wa eneo hilo, na hivyo kwa sasa kamishna wa walipa kodi wakubwa anasaidiwa na manaibu kamishna wawili. Kwa maboresho hayo, tunatarajia kasi yetu ya kuwapatia walipa kodi wetu huduma bora itaongezeka, jambo ambalo ni muhimu kwa ustawi wa biashara hapa nchini. Mbili, TRA inaendelea kufanya maboresho katika mifumo ya kodi ya ndani, domestic taxes, ili kuongeza urahisi wa ulipaji wa kodi, ili kuongeza urahisi wa walipa kodi kupata huduma mbalimbali waliopo pasipo kupata usumbufu wa kupoteza muda wa kulazimika kutembea ofisi za TRA. Kwa mfano, tumefanya jitihada kubwa ya kujenga mifumo kwa ajili ya uwasilishaji wa return za kodi za kielektroniki, electronic filing of return, mfano return za VAT, kodi ya mapato, kodi ya ajira, tozo ya maendeleo ya ufundi stadi pamoja na kodi ya zuio. Tatu, katika eneo la forodha, TRA kwa kushirikiana na wadau wengine wa bandari inaendelea kufanya jitihada ya kuboresha mifumo ya forodha inayotumika kwa kusimamia uondoshaji wa shehena kwa kuboresha mfumo wetu wa forodha wa TANSIS pamoja na kufanya jitihada za kuunganisha mifumo ya TRA pamoja na mifumo ya mamlaka ya bandari na wadau wengine ili kuongeza ufanisi wa kuchochea ukuaji wa biashara. Nne, TRA inaendelea kuongeza kasi ya kuchakata maombi ya marejesho ya kodi, tax refund applications, ili kuhakikisha maombi yote yanahakikiwa kwa haraka ili walipa kodi wajulishwe kwa wakati kuhusu hatima ya maombi yao. Aidha, tumejipanga kuhakikisha malipo ya marejesho ya kodi yanafanywa kwa haraka kwa maombi yote ya marejesho ya kodi yaliyohakikiwa na kuthibitishwa kukidhi vigezo vyote vya kisheria. Lengo ni kuhakikisha TRA na serikali kwa jumla haikai na fedha halali za walipa kodi ambazo kwa kweli walipa kodi wanazihitaji katika kuendesha shughuli mbalimbali muhimu kwa ukuaji wa uendelevu wa biashara. Ili kuthibitisha kazi kubwa iliyofanywa pamoja na dhamira ya TRA na serikali ya kulipa marejesho ya kodi kwa wakati, naombeni niruhusu niwapatie takwimu kidogo. Kwa mfano, jumla ya shilingi bilioni 222.9 na zimelipwa kwa mwaka 2021 na bilioni 995.7 zimelipwa kwa mwaka 21/22 na trilioni 1.07 zimelipwa mwaka 22/23. Kwa takwimu hizo ni wazi kwamba TRA na serikali kwa jumla inajitahidi sana katika kuongeza kasi ya ulipaji wa marejesho ya kodi kwa wafanyabiashara hapa nchini ili kusaidia biashara ziweze kuendelea kukua kwa ustawi. Aidha, jambo hili ni endelevu ambalo TRA itaendelea kuhakikisha kwamba hakuna ucheleweshaji unaotokea katika uchakataji wa ulipaji wa marejesho ya kodi hapa nchini. Namba 5, kujenga uwezo kwa watumishi wa TRA. TRA inaendelea kuhakikisha inajenga Uwezo wa watumishi ili iweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na weledi mkubwa kwa kuzingatia matakwa ya sheria za kodi. Hatua hii pia inahusisha kufanya maamuzi sahihi wakati wa utekelezaji wetu wa shughuli mbalimbali za usimamizi wa walipa kodi. Namba 6, katika kuongeza kasi ya usuluhishi wa migogoro iliyopo mahakamani, TRA inaendelea kufungua milango na kutatua baadhi ya migogoro hiyo nje ya mahakama. Hii inahusisha kutoa fursa kwa mujibu wa sheria kwa walipa kodi kuomba migogoro hiyo itatuliwe nje ya mahakama. Fursa hii inahusisha hasa migogoro ambayo mlipa kodi anaamua akubaliane kulipa kodi ya msingi inayobishaniwa na kuomba msamaha wa riba na adhabu. Kadhalika, hii inahusisha migogoro yote ambayo msingi wake ni usahihi wa taarifa zilizotumika kujenga msingi wa makadirio ya kodi. Naomba niwajulishe kwamba katika kipindi cha hivi karibuni TRA imepokea na kumaliza migogoro mingi ya aina hii kwa maslahi ya pande zote mbili. Namba 7, TRA vile vile inaendelea kutoa miongozo mbalimbali kuhusu masuala yanayohusu utekelezaji wa sheria za kodi inayoombwa na walipa kodi. Miongozo hii ni muhimu kwa lengo la kusaidia utii wa sheria na ulipaji wa kodi kwa hiari. Aidha, TRA imeendelea kusaidia kujenga mazingira ya usimamizi wa kodi yanayotabirika ambayo ni muhimu kwa ukuaji endelevu wa biashara na uwekezaji hapa nchini. Namba 8, TRA inaendelea kushughulikia kwa haraka maombi ya misamaha ya kodi ya VAT inayohusu miradi mbalimbali kwa mujibu wa sheria za kodi na kutoa vyeti vya misamaha kwa maombi yote yanayokidhi vigezo. Aidha, TRA imeendelea kuimarisha kwa wakati matumizi ya misamaha hiyo, imeendelea kuidhinisha kwa wakati matumizi ya misamaha hiyo katika manunuzi mbalimbali ya miradi husika. Namba 9, elimu kwa walipa kodi ni moja ya nguzo muhimu inayotumiwa na TRA katika kusaidia utii wa sheria na ulipaji wa kodi kwa hiari. Aidha, TRA imeendelea kujipanga vizuri kuendelea kutoa elimu endelevu kwa walipa kodi wetu wote ili kuwasaidia kuelewa matakwa mbalimbali ya utii wa sheria za kodi. Kadhalika, tumejipanga kuendelea kutoa elimu endelevu kwa walipa kodi wetu wote kuhusu namna ya kutumia mifumo yetu ya usimamizi wa kodi inayoendelea kuboresha ili kuongeza ufanisi. Namba 9, TRA imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kusimamia maadili ya watumishi katika utendaji wao wa kazi ili isiwafanye kikwazo wafanyabiashara na uwekezaji hapa nchini. TRA imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za nidhamu kwa watumishi wake wote ambao wanabainika kujihusisha na vitendo vya ukiukaji wa maadili ya watumishi wa umma, ikijumuisha vitendo vya uonevu kwa walipa kodi na kujihusisha na vitendo vya rushwa. Ndugu zangu wafanyabiashara, napenda kumalizia kwa kuweka msisitizo juu ya kuwa na uwazi na ushirikiano kati yetu kama wadau wa kodi. Mkutano huu una lengo la kuwajulisha kuwa milango yetu iko wazi na tumejipanga kuwahudumia vizuri kuliko jana. Kazi yetu ambayo tumepewa dhamana ya kutafuta wa kutafsiri mwelekeo wa sera za serikali na kusaidia kukusanya fedha za kujenga nchi yetu. Hivyo tunao wajibu wa kuwasikiliza na kuchukua mawazo yenu ili kuboresha huduma huku tukiendelea kujenga nchi yetu kwa pamoja. Baada ya kusema hayo machache, naomba kwa sasa nichukue fursa hii kuwakaribisha tuweze kujadiliana na kushirikishana namna bora ya kuweza mazingira rafiki ya ulipaji wa kodi kwa hiari hapa nchini ili kukidhi azma ya serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Pamoja tunajenga taifa.